Saa 10 jioni hadi saa 2 usiku. Ni Drive On.
Cheka tu ile kucheka tu yani hivi hivi, lakini ni story ambazo zimesimuliwa mara kwa mara.
Mhm. Yes.
Na ni story ambazo kwa kweli Waafrika ndio huwa mimi nimesikia.
Mhm.
Sijaisikia ati wazungu wakizungumza hizi story Munai.
Yes.
This is a story ambayo ilifanyika I think tarehe 13 mwezi wa Septemba.
Mhm.
Kuna jamaa kule maeneo ya Kakamega.
Yes.
Mzee mwenye umri wa miaka 88 ambaye aliaga.
Mhm.
Apparently huyu mzee alikuwa amesema kwamba yeye akiaga hataki kupelekwa mochari.
Yes.
Alikuwa amesema kwamba hataki mwili wake upelekwe mochari.
Mhm.
Unaelewa?
Yes.
Sasa unajua kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu akakata roho ndugu yangu.
Akaitwa.
Akaitwa na Mwenyezi Mungu muumba wake of course.
Mhm.
Sasa kuitwa sasa, ikawa sasa familia inapanga namna na jinsi ya kupeleka huyu mzee wapi?
Mochari.
Mochari mwenzangu.
Mhm.
Gari ya kwanza ikaja, wakaasha kweli, wakaasha mwenzangu, gari likakataa.
Kakataa.
Wakaita gari la pili, process ya kuasha inakataa, tatu asha inakataa, nne asha inakataa.
Mhm.
Hey! Sasa ikawa conclusion ya wazee na Waluya sasa, mwili umekataa kwenda mochari vile mzee alisema.
Tina yes. Mm. Mwili imekataa kabisa.
Mwili umekataa kwenda mochari.
Unajua Tina, by the Tina mwili ikataa kuenda, hata mlete gari ngapi Tina? Gari Tina mnapandisha mwili pale, ukichapa inakataa Tina, mkitoa mwili gari inachapa. Ziko shona kama hizo na ziko Tina mingi sana.
Naonea wapi?
Ni kitu iko Tina by the way.
Naonea wapi ndugu yangu? Naonea wapi?
Kama umesikia hiyo Tina, ilikuwa ni gari ya kwanza ikakataa kuenda.
Ya pili ikakataa, ya tatu ikakataa, ya nne ikakataa.
Ya pili ikakataa ya Mm.
And I remember the story nilikuwa napatiwa na rafiki yangu, sitamtaja ndugu yangu for the purposes of kumprotect.
Mm.
But I'm sure yeye kama anasikiza najua namzungumzia tu, so forgive me but I have to say this.
Yes.
Akwambia wakati ambapo babake mzazi aliaga, kulikuwa na tuhuma nyingi sana kwamba oh, sijui baba aliaga kwa sababu ya moja, yani sijui oh, sijui nani alikuwa responsible, vitu kama vile Munai.
Mm. Yes.
Ikabaki sasa unapeleka mwili wa baba nyumbani.
Mhm.
Imefika kwenye mlango, karibu na mlango Munai, gari imekwama.
Yes. Mhm.
Gari haiendi ndugu yangu.
Gari haiendi.
Haiendi.
Si inakuanga hivyo Tina, mwili ikikataa.
Unaelewa?
Hata bila Tina kuna pahali ile Tina hata inafikanga mwili inakataa kwenda sababu Tina labda ule mtu ali cause kifo yoyo mtu yuko hapo around.
Apparently inasemekana kwamba ilikuwa hivyo. Sasa ikabaki sasa yule dada unajua ndiye alikuwa ndio mtoto wa kwanza.
Mm?
Mjomba akamwita akamwambia sasa enda uongee na babako.
Yes. Mm.
Sasa yeye mwenyewe mtoto amezaliwa Nairobi, anashangaa sasa nikamwambia nini ndugu yangu? What do I go tell him?
Yes. Mtu ameaga lakini unaambiwa uende uongee na yeye.
Ati aenda mwambie tu, mbembeleze, mwambie oh daddy tumefika, tunataka kwa amani nini nini. Na akaenda kuongea na yeye. Kidogo kidogo dereva kaja kasha gari kaka na wakaenda wakamaliza shughuli.
Tina bado inakuanga hivyo Tina, kuna wakati hata Tina yani lazima uongee na mwili.
Chai, Jesus.
Labda Tina unapata mwili inalia.
Unajua wewe ndio ni story tena.
Unaenda unaongea na mwili.
Wewe ushaona wapi?
Tati tuachilie. Hatuna shida na wewe tati bwana. Sisi ni Tina mpaka unaona mwili yani amewacha kulia Tina, amejipanguza na akatulia. Sasa mnafunika tena na mnaendelea safari.
Ati unamwambiaje daddy?
Eh? Wacha ipo hapa.
Hebu tupe ujumbe kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200730 ama 22 ama 0733330015. Have you ushaona jambo kama hili?
Kuna wengine Tina kwanza Tina kuna wengine Tina hata unaweza jaribu Tina kumpeleka mochari.
Is it true ndugu yangu? Yes.
Lakini watu wao Tina hakuna yule Tina ashaipelekwa mochari.
Oh dear.
So wale wako huko Tina hawatakubali wewe uende mochari.
Dear.
Yes, hawezi kubali, wanataka ukuje. Hao ndio wajua Tina vile wamekupangia vile utakuja.
Ah ah.
Lakini sasa wewe uanze kushikwa na Tina, hao wote wazee ambao walienda, hakuna yule ashaipelekwa mochari. Alafu wewe ujaribu kupelekwa.
Wewe ndio wa kwanza na kimbelembele yako utakwenda mochari.
Wazee hawakubalingi tena, hata ukipelekwa na nguvu, wazee ukujia usiku na kuiba.